Hana chama Nyerere kusema ni kiongozi au mwanachama wa chama fulani. Alipokwenda huko Minaki, akaenda kakutana na jamaa yake mwenzie ambaye wa Nzega hapa, akiitwa nani huyu, alipatapata kesi na hiyo nani ambaye leo ni marehemu yeye, ila binti yake nasikia anatajwa tajwa kwenye mambo ya ubunge huko, Kasella Bantu, na yeye wakawa shule moja kule. Sasa Kasella Bantu anafahamiana na jamaa pale Dar es Salaam. Kwenye kufahamiana na jamaa Dar es Salaam, Kasella Bantu ndio kumwadresi Sachs, Abdul Sachs, kwa kumfahamisha huyo, ndio ikaanza sasa kumchukua chukua huyo Nyerere, anakwenda hata kumchukua na gari yake. Wakati huo anakwenda mchukua hata mara nyingine na gari yake kutoka huko, anamleta mjini pale kwenye klabu yao, na wao wanapiga zuna, wanafanya nini.
Nikurudishe nyuma kidogo mzee wetu Waikela. Umezungumza hapo awali kwamba Nyerere wakati huo ni mwalimu hapa St. Mary hapa Tabora. Wazee waungwana wa mji huu walimpa fursa ya yeye kuwa ni katibu bila shaka, katibu wa duka katika masuala ya kuhifadhi kumbukumbu za mapato kwa ujumla. Sasa kabla ya kuondoka kuelekea Dar es Salaam kama ulivyosema kule Minaki, vipi utendaji wake wa kazi hapa na nini hasa kilipelekea mpaka yeye kutoka hapa kwenda Minaki Dar es Salaam?
Sasa hii mashauri ya kuhamishwa kwake na serikali yake ya kanisa, hili linajua kanisa, au pengine tunaweza tukaja tukalijua sisi mbinu zilizotuko sasa. Walipokuwa naoneshwa na kuoneshwa wa viongozi, huyo Abdu Sachs ndiye aliyekuwa kiongozi wa TAA. Sasa ilipofikia uchaguzi, kaenda mzee Usingizi, mzee nani hii, mzee Fundi Muhindi na Pacha wamekwenda yeye akawa delegation mjumbe wa tatu katika kuhudhuria Tabora.
Nashukuru sana. Lakini sasa katika wakati huo harakati zenu za kisiasa mlikuwa mnazifanya kwa uwazi namna gani? Kwa sababu tayari kulikuwa na serikali ya Mwingereza.
Si uwazi sana, ilikuwa hatari sana. Ilikuwa tunatumia mbinu wenye makoti, unajua ya makoti ya jeshi yale mazito mazito yale
Sasa mbinu gani mlizokuwa mnazitumia wanaita combat?
makoti ya kabisa ya mvua, yanahifadhi mvua au baridi.
Sawa.
Basi watu wanatembea na makoti hayo, ndani mna hizo kadi. Sasa wakati huo tunasema ndani mna kadi, ni maana yake kadi hatujaanza kadi za kutoa za Tanganyika African Association. Ilipobadilika ile Tanganyika African Association, aliporudi Pacha ndo kuja na kadi sasa, na lazima tupate wanachama. Ilipofikia lazima tupate wanachama, waliokuwa wanachama wa chama hicho walio ndani ya serikali wakawa wamepewa onyo na serikali, hakuna mtu kuingia. Kama anataka chama aende kwenye chama, kazi aache. Wengi wenzetu wa Afrika walitutaka nasaha, jamaa, mimi nataka lakini sasa kazi nitakuwa nasaidia saidia hivi hivi, niacheni we kwenye kazi. Wakawa wameacha kwenye kazi, wakawa wanaendelea na kazi. Unaona, ndio ilikuwa hivyo.
Asante sana. Haya, safari sasa ya mwalimu mpaka Dar es Salaam Minaki Sekondari.
Minaki amekwenda kwa Minaki, huko Minaki ndio amekutana na huyu niliyemtaja Kasella Bantu. Kasella Bantu kafanya, wamekutana na bwana Sachs. Kwenye kukutana na Sachs akawa sasa analetwa pale club pale, mpaka ulipofikia mkutano yeye akahudhuria kama delegation wa Tabora.
Mwalimu.
Mwalimu. Lakini sasa mwaka wa 53 ndo kachukua kadi ya taa mwaka 53, 50 mpaka 52, nayokuambia Mwalimu hana chama chochote. Nayatamka haya na watu dunia itasikia. Sasa alipochukua nani kadi ya taa 53, ilipokaa sasa 54 kufanya uchaguzi taa kuibadilisha kuwa tano, taa kuibadilisha kuwa tano, tayari huku pilika pilika ya Waislamu wameshatuma delegation chungu nzima uyuno, kama alivyosema huyu kijana kwamba shauri hili ni la dunia, si la mahali pamoja. Delegation iliyokuwa inakwenda ni ya Waislamu tu kule yuno, wanapewa sasa, mbona mko peke yenu? Na nyie huko mko makundi mawili, kuna Wakristo na Waislamu. Unaona, ndio kuonekana sasa Sachs amwachie nafasi kama mkubwa wa chama Nyerere, ndio kuchaguliwa kuwa, sio kwamba alimshinda Sachs. Nyerere atamshindaje Sachs bwana, mtu mgeni? Na mgeni wa kila kitu kwenye siasa, mgeni kwenye nini, mgeni kwenye mji, mgeni. Akaachiwa achukue nafasi ya Sachs ili baadaye wafatane na mjumbe mwingine kutoka Tanga kwenda kuwakilisha sasa tuupate huo uhuru, kwamba Waislamu na Wakristo wote wamekuja wanataka uhuru. Lakini mbinu zilikuwa kubwa kama kijana anavyosema, zilikuwa kubwa hizi mbinu. Si rahisi miaka 6 kupatikana nchi uhuru. Jamani, na nyinyi mnasikiliza hata sasa hivi miaka 6 watu wakina Mandela wamekwenda na mapolini, wenye kufungwa wamefungwa. Hapa hakuna aliyefungwa, hakuna alisinwa. Miaka 6 tukajipatia uhuru. Ni maana yake sasa kulikuwa na wasiwasi kwamba nchi hii itachukua serikali Waislamu. Ikapigwa sasa mpira. Hii ndio hali ninayoifahamu mie.
Naam, bado kuna maswali mengi hapo juu ya historia hiyo ya Mwalimu kufika Minaki mpaka kuweza kukabidhiwa hiyo nafasi ya uongozi. Kwa kipindi hiko basi, kwa wakazi wa jiji hilo la Dar es Salaam kulikuwa hakuna watu wengine waliostahili kuchukua nafasi hiyo, na nini hasa walichokiona mpaka wakaona wampe nafasi hii Mwalimu, yeye ndo awe kiongozi?
Kwa hiyo udini, kwa udini, kwa sababu kile chama cha taa wengi wake ni Waislamu, kutoka kwenye tena chama hiki kikitawala tena hao watu wa maforoza nani nani, lakini wengi wake Waislamu. Sasa kukaonekana njia rahisi na ya nani tupate ili shauri ni hilo.
Naam, ndugu msikilizaji na mtazamaji, hizo basi ndio harakati za kisiasa. Hapo tunazungumza kabla ya uhuru na mzee wetu Bilali Rehani Waikela, mwanaharakati mkongwe katika masuala ya kisiasa pamoja na dini kwa ujumla tangu enzi ya East African Muslim Welfare Society. Na sasa tunaizungumzia TAA hapa mwaka 1929 ilipoasisiwa na mpaka hivi sasa tulipokuwa tumefikia katika historia yetu kwa ujumla. Bado tunakuhitaji uwe karibu nasi tangu mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, kwa sababu ni mengi mazuri ambayo tumekuandalia. Naam, mzee wetu, unakumbuka kwamba ni kina nani hasa uliokuwa nao katika harakati hizo za kisiasa kwa ujumla ambao pengine mpaka leo bado wapo na unawakumbuka?
Na nafikiri tunaanza kwamba ilipobadilika kule taa kuwa tano, na si tukiwa tuna habari hapa, tukaandaa mkutano. Hii kilabu ya mpira hii Young Football Club Ikaandaa mkutano wa kumwita Nyerere hapa,
Kipindi hicho wewe bado katibu.
katibu msaidizi wa klabu, na ndiye nilifanya ushawishi wa kumshawishi katibu wangu Shabani Mohamed Silabu au Shabani Kichwa, tumwite aje. Ni watu wa kwanza, klabu ile ni ya kwanza kumwita Nyerere hapa. Akaja na Bibi Titi na wenzie wakaja, tukafanya naye mkutano kwenye klabu yetu, na pati ikafanywa pale kwenye klabu yetu. Tulipomaliza mkutano tukaja, ndipo tulipogundua hata Dar es Salaam hawajafanya kitu. Baada ya huo mkutano wa kumalizika kubadilisha taa kuja tano, tukamhojihoji hapa, tukaona hata Dar es Salaam hakujawa kitu. Nikamwambia sasa, nyinyi mnakwenda, lakini jitahidini mpate makundi, kwa sababu shughuli za chama zinakwenda kwa harakati za makundi. Nendeni Yanga hii ambayo ipo Dar es Salaam iwe mwanachama wenu, Simba iwe mwanachama wenu, kina Waridatul Hubi na wakina mama watu wa mambo ya ngoma wawe upande wenu. Na sisi hapa kila tutalofanya, watu wa mipira hawa wote nani, pamoja na Nujumu Azhari wa Shidatul Fahari wa nani, hawa wote watakuwa wanachama. Hivyo tutapata maendeleo ya chama, na tulifanya hivyo. Tulipofanya hivyo, harakati za chama zikawa zinakwenda chini kwa chini, na manyumba tukawa tunatoa branch. Lakini wakati sasa amerudi Pacha, au imerudi ile delegation, ndio tukaanza. Mimi Pacha akaanza kuandika kadi ile ya kwake. Akaja akamfuatia mzee mmoja, mama alikuwa fundi nani kanzu za Darizi ng'ambo hapo, na mimi.
Samahani kidogo mzee wangu, unapomtaja Pacha unamzungumzia nani hapa kwa uhalisia?
Pacha, huyu Pacha nasikitika, alikuwa mtu mwenye nafasi nzuri kwenye shughuli za chama, lakini udhaifu wake wa roho ukamfanya hata Nyerere mwenyewe akamterekeza, hakumchukua tena njia ya kumpa heshima kama alivyowapa wengine. Pacha aliikalia hii chama cha TANU baadaye, na akawa na mapenzi na mambo ya upande wa kanisa. Nafikiri yale alosema kijana yule, nafikiri ilikuwa mafundisho ya kanisa, kwa sababu chama chetu kisiende, kwa sababu kinashambulia serikali, na serikali na kanisa watu wamoja. Vile vile alivyosema kijana Ilunga, sijui kama ndivyo ilivyokuwa. Basi Pacha akawa anafanya vitu vya wiziwizi, vya kutukwepa kwepa, lakini mimi nilikuwa kwa watu wa kawaida, mimi ni mtu wa tatu kupata kadi ya tano, kubadilisha kwa kadi ya tano. Kadi yangu kwa nchi nzima, hata sasa hivi iko ndani hapa nikitoa, ni kwa Tabora ni mtu wa tatu kuingia tano. Kwa mkoa huu wa Tabora ni mtu wa kuingia tano. Kwa nchi nzima ni mtu wa 264. Kadi yangu ni namba 264. Basi tukafanya mashauri ya chama, tukawa tunaweza kuingiza delegation za Tabora hapa. Hivi ndivyo ilivyokuwa kuingia kwa chama chetu hapa.
Asante sana. Sasa mazungumzo yetu yatakuwa yanaenda mbele na kurudi nyuma kidogo, kwa sababu hapo umeigusa taa, na kule mwanzo ulikuwa katika East African Muslim Welfare Society. Wakati huu mustakabali wa East African Muslim Welfare Society ulikuwaje?
Wakati wa Muslim Welfare Society hapa, ulikuwa unashambuliwa hapa, Na hata nilipofungwa mimi yenyewe vile vile ofisi ilifungwa.
Ndio.
Jamaa wanakuja kuniletea habari magereza, maana ofisi imefungwa ya Muslim Welfare Society. Sasa nawaambia nitafanya nini? Mimi niko gerezani. Nitakuja kufanya nini?
Tutakuja kupata historia kamili ya huko gerezani ilikuwaje. Lakini mtuelezee basi nini kilichopelekea hii East African Muslim Welfare Society kufungwa.
Sawa. East African Muslim Welfare Society imefungwa kwa sababu ndio mipango ya Nyerere na kanisa walikuwa wamefanya hii. Na walianzia wapi? Kuanza kuomba hawa wajumbe wa Muslim Welfare Society wajitenge na Kenya na Uganda. Iwe kimajimbo badala ya kuwa kitu kimoja. Na hii ilileta tabu sana mkutano wa Arusha. Wakuwa wote sasa wamefika. Wa Kenya na wa Uganda wapo na Watanganyika. Watanganyika wanang'ang'ania kwamba wanatizamia kwamba wanapunjwa katika mafungu ya kugawana. Sasa wanataka kila mtu awe na fungu lake. Kenya na Uganda walipiga makelele sana ya kufungwa, kujitenga. Muslimu ipo, lakini kila mkoa uwe unajitegemea. Mpaka saa 10 usiku ikabidi ishindwe Kenya na Uganda. Ndio ikapatikana sasa rahisi hiyo, tunarudi nyuma tulikozungumza. Ikapatikana urahisi wa kupata sasa Nyerere kuwatumia hawa, kwa sababu na ikifungwa Muslim Welfare Society hapa hakuna atakayeuliza, imefungwa nchi. Lakini wakati ule wapo pamoja Kenya walikuwa na hofu kwamba wakifunga itauliza Kenya, itauliza Uganda, itauliza. Lakini ilipojitenga basi ndio kutafutwa na wajumbe sasa walotembea, wakapata hiyo mikoa 8. Na kabla ya kupatikana wajumbe, Nyerere sasa akamdanganya huyu bwana mkubwa wa Unguja Karume kwamba nchi yako inataka kupinduliwa na Muslim Welfare Society, irudishe Waarabu. Kama kuna uwezo fanya. Karume akakubaliana. Na mimi mwenyewe nafsi yangu hiyo mdomo na utamka nimemtamkia Karume, hayo unayoyafanya unatumiwa. Aniambia Bilali unanitukana, unaniambia mimi natumiwa na Nyerere, hujui mimi nani? Nikamwambia mimi najua we rais, lakini nakujibu na kujulisha kile ninachokijua mimi, unatumiwa. Huyu aliyekutuma ili shauri la kutafuta hawa vibaraka watimize hili shauri, wanakutumia kwa lengo lingine. Ilikuwa hivyo.
Asante sana. Hiyo ni historia ya kuvunjwa kwa East African Muslim Welfare Society. Sasa basi, labda ungetueleza zile sababu zilizopelekea wewe mpaka ukawekwa kizuizini.
Sababu mimi nilikuwa kwenye siasa. Kwanza nilikuwa na ng'ara bwana ndugu yangu. Huko mapema nilikuwa na ng'ara hata kabla ya siasa, kabla ya mimi nilikuwa na afadhali natembelea motokari, Nyerere hana baskeli. Wafadhali wangu nilikuwa nao huo. Kwa hiyo nilikuwa si wa kuingiliwa rahisi.
Unaweza kutukumbusha motoka yako hiyo ilikuwa aina gani bwana Enzizo?
Austin Cambridge. Gari yangu ilikuwa Austin Cambridge. Na nimenunua kwa mzungu wa Mpanda, ikiwa imetumia maili 9,000 tu kutoka upya wake. Ni gari nilikuwa natoka nayo hapa na kwenda kwenye mikutano Dar es Salaam, na kwenda nayo na rudi nayo. Unaona bwana. Na Nyerere akija hapa ni gari tatu alikuwa anazitumia. Gari hizo ya kwangu, ya Juma Shabani Ambari, ya Mohamed Kunji marehemu, hao wengine wawili marehemu sasa.
Hii ndio hali tuliokuwa nayo.
Haya, sababu sasa ya wewe kuwekwa kizuizini.
Haya, nilikuwa mimi kwenye ukubwa wa Waislamu nipo, kwenye ukubwa wa nani, kwenye chama nipo. Mimi ni diwani wa kwanza wakati ule wa wazungu. Diwani wa kwanza Tabora, ikiitwa Township Authority. Mambo wanayoyapanga kuhujumu Uislamu, mimi nilikuwa nayaingilia mara nyingi kabisa na yanafeli. Unaona? Basi hata tumefanya mkutano mwaka mmoja, wakati ule mkoa huu wote una jimbo moja tu, Kigoma, Mpanda, wapi, Sumbawanga, kote ni jimbo hili. Tunafanyia hapo welfare mkutano. Mkuu wetu wa mkoa akiwa Wambura. Mkutano ukawa umeamua kule kwenye mkutano, Bilali ana vyeo puna huku. Maana yake nini? Huyo Wambura sasa anashawishi watu. Maana yake nini? Sikuleta fujo, afadhali apishe sehemu fulani. Hili likatamkwa. Alipotamka mwanamke mmoja, Mamina Maofi Wanzega, mjumbe alikuwa kwenye hili, na Abdalla Selemani marehemu naye sasa. Niliudhika sana. Nilipoudhika nikawaambia, mimi kama ni kuchagua, nachagua kubaki na Muslim Welfare Society, natoka chama cha TANU. Nilipoamua hivyo, natoka ndani ya mkutano, nawasha gari yangu, naondoka. Ikaanza pale shauri. Akapelekewa habari Nyerere na akaja akahutubia hapo. Tutu tungine tunatoka chama, tunafikiri ukitoka chama chama kitakufa na hakifi. Hai, tumerudi kwenye kukaa kwetu. Mimi nashughulika sasa na Muslim Welfare Society, lakini kabla mkutano wa kura tatu, bado mimi ni mtu wa huko kwenye TANU 58. Nyumba hii ndo alifikia Nyerere, hii unaiona hii ndo tulimomkaribisha Nyerere humo, na John Rupia na Dr. Lugazia walifikia humo. Nyumba ya tatu kutoka hii tulimfikishia Selemani Takadiri. Usiku tunakaa humu ndani, nilipata kumuuliza Nyerere, bwana, Waislamu wanakuunga mkono, lakini itakuwa matokeo yake nini? Kwa sababu Waislamu wanaonekana dhaifu, unaonaje? Alinijibu kwamba Bilali, unaleta shauri gumu tena baya hili shauri bwana, na kushauri usilitamke tena, na kushauri usilitamke tena. Na sababu ninayokuambia hivi, unaona India na Pakistani? Kaambia ndio. Wanafia, wanauana kwa sababu ya dini. Tukianza habari ya dini tutashindwa kuupata huu uhuru. Saa 8 usiku. Sasa matokeo niachie na kunyamazisha hivi, wacha tupate uhuru. Tukishapata uhuru, mimi nitakuwa wa kwanza kuwasogeza Waislamu. Nitakuwa wa kwanza kuwasogeza Waislamu. Basi.
Ni kweli nikanyamaza. Tumeingia hata kwenye mimi kwenye delegation ya kutengeneza, nimekupa kakaratasi naona. Nilikuwa mjumbe peke yangu kwenye baraza la wazungu kutengeneza mipango ya kuteremsha bendera ya kizungu, kupandisha bendera ya kwetu. Sasa haijafika 61 tumepata uhuru. Kwenye kupata uhuru tumenyamaza hivyo vilivyotaka. Sasa hiyo hiyo 61 umeanza matusi. Kumeanza matusi ya watu watano wanautukana Uislamu na Waislamu, na hasa hii Muslim Welfare Society. Sasa ilipofika 63 na makaratasi.